Hili ni eneo langu ambalo nakujaga kuchill tu kupumzikaga wakati mwingine kwa ajili ya misosi au ukitaka kupumzika tu hivi nakujaga sehemu kama inakuja kutulia tu.
Na hapa pembeni ni msanii wako au vipi?
Mke wangu. Mke wangu lakini pia naye pia ni mwanamuziki pia. Mwanamuziki.
Huyu ndo huenda akawa anatufanya Bella tunajifungia sana ndani, hatuonekani mitaani wapi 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 kwenye baadhi ya maeneo.
Mara nyingi alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri sana. Kwa hiyo hata kodi za mimi kwenda kufanya mitikasi yangu labda ya kibiashara wakati mwingine yeye ndiye alikuwa ananipaga hiyo. Na ananivutaga waya, njoo huku kuna jambo hili naendaga nafanya. Kwa hiyo nje pia ya muziki pia napiga harakati pia na yeye mwenyewe, yeye mfanya biashara. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nachomoka kwa ajili ya kwenda kupiga mitikasi, yeye ndiye alikuwa ananivutia waya.
Bwana, sasa hivi imekuja ya Moto Bendi mpya kutoka ile ambayo mlikuwepo nyinyi. Ni kama kuna session za mabadiliko ya Moto Bendi, jina lile lile. Lakini kuna mwamba mle anaimba kibezi cha Bella. Nikasema nikutana na Bella inabidi aniambie. Kwa nini ule aimbe kibezi? Wewe kwa upande wako unajisikiaje mtu anakuja anapita mle ambapo ulikuwa unapita wewe, lakini kwenye kundi hilo hilo?
Siwezi kujua na siwezi kumjaji na siwezi kumdiscuss. Tumdiscuss Enock Bella na kazi yake inaitwa Ndoa. Itakuwa ni vizuri sana. Kuliko kuto kumzungumzia mtu mwingine itakuwa ni vyema zaidi.
Mashabiki kwenye comment za baadhi ya sehemu zile walikuwa wanajaji kwamba kwa nini huyu aimbe kama Bella bwana, Bella sisi tunaye huku, yani mashabiki zako wewe ndo wanahitaji kupata neno kutoka kwako kwamba hasa kama sisi tutajisikia vibaya, Bella yeye inakuwaje?
Mimi si icon kwenye industry, mimi ni icon. Kwa hiyo mtu akifanya kama mimi ninavyofanya pia sio mbaya, kwa sababu kuna mtu anapenda anachofanya Enock na kuna mtu mwingine alikuwa anawaza mimi Enock nampataje au mimi nawezaje kufanya kitu kama anachofanya Enock. Kipindi cha mwanzo nakumbuka hata Harmonize pia alikuwa ana ladha pia ya Mondi. So nakumbuka, lakini mwisho siku watu wengine walikuwa wanajaji pia, da mbona anaimba kama hivi, mbona kama hivi, lakini leo kajipata. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anatafuta naye kujipata. Kwa hiyo sio mbaya hata kama akifanya. Siwezi kudiscuss kwa ubaya jambo kama hilo, lakini pia siwezi kumzungumzia yeye sana. Umeona watu wanafanya muziki, wafanye maisha ya muziki.
Unaionaje sasa hivi ya Moto Bendi? Inafika pale ambapo nyinyi target zenu mliwahi kuziweka au bado wanajitafuta?
Ya Moto Bendi, mi sio ya Moto Bendi sasa hivi, mimi ni Enock Bella. Kwa hiyo kuzungumza ya Moto Bendi nashindwa kuizungumzia ya Moto Bendi.
Huenda basi hata ngoma zao sasa hivi hata hujazisikia.
Sijapata bahati ya kusikiliza. Mimi sio muongo, sijasikiliza.
Hata huyu mwamba tunayemuongelea kama anapita kama Bella ukuta hata umjui.
Wallahi na nasikia. Wallahi nasikia watu wanazungumza.
Shemeji, na wewe hujapita katika mitandao ukakutana na msanii kidogo wanasema anaimba kama
Kwanza leo ndio mara ya kwanza kusikia hivyo. Halafu Bella ni Bella tu, atabaki kuwa Bella. Kwa hiyo hata kama utakuja wewe utajifanya wewe Enoki au mkuti Enoki, kwa sababu Mungu hafanyi makusudi kumpa mtu kipaji chake. Kwa hiyo kama Enoki ni Enoki, uwezo wa Enoki ni ule ule. Labda sio aende huko akaroge sana ndio aweze kumfikia Enoki, labda ndivyo mimi naweza sema.
mambo ya ushirikina tena. Bella, ushajihusisha na masuala ya ushirikina? Maana Shemu anasema huyo kijana atafute kandumba kidogo.
Hapana, mimi sijawahi kujihusisha na mambo. Unajua kwa sababu lisemwalo lipo. Labda yeye huenda alikuwa anasikia ni maneno ambayo yapo hata katika mitaa, kwambia sijui mambo kurugana kurugana yanakuwepo, lakini sasa mimi sijawahi kujihusisha na hata yeye pia toka nimfahamu sijawahi kumuona akiwa ana discuss au anafanya labda design ya shiriki hizo, kwa sababu yeye ana swali, mimi pia na swali pia, umeona. Na pia sisi tumebase sana kwa upande wa Mwenyezi Mungu, kila jambo namshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa vitu vingine tujawahi kuvifanyaga.
Bado tupo kwenye E-News kubwa kuliko, tuko na Enock Bella anaelezea kuhusiana na kuwepo kwenye album ya Beka Flavour, lakini pia issue ya kuwashirikisha Mbosso pamoja na Aslay na kusema kwamba ikitokea wakafanya collab ya pamoja basi haitakuwa ni ngoma tu, itakuwa ni EP ama album, kwa sababu ni wasanii wakubwa sana na itakuwa ni kazi kubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. So ananyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko kwamba ana chuki pia na watu. Yeah, yani hana.
Hana no hard feelings y'all.
Umeachia ngoma yako, lakini pia kuna promotion ambayo inaendelea ya mwanao Bwana Beka, anataka achie album. Kwenye album pia nafikiri kuna ngoma ambayo wewe umefanya nayo. Nilifurahi sana kuona vile, nikasema ni rahisi sana Beka Flavour kufanya kazi na Enock Bella, ila Enock Bella ni ngumu sana kufanya kazi na washikaji wengine.
Kwa nini sasa?
Nikawa nawaza nikasema mimi inabidi nijiulize kwa nini, kwa sababu sijakutana na track list ya wewe kuwashirikisha wale jamaa ambao mlikuwa kwenye kundi moja.
Yeye kazi ambayo amefanya na mimi kaiweka kwenye albamu yake.
Na mimi kazi ambazo nimefanya na wao itasikika pia kwenye EP yangu. Kitu ndo ambacho mimi nimeona ni bora zaidi, kwa sababu kitu ambacho wamefanya na mimi ni bora na ni kikubwa, na ndio maana kuweza kukipublish hivi akaamua kukipa thamani na kuweka sehemu ambayo anajua thamani ile itaonekana kwa watu wengi. Na mimi vile vile sitaki na mimi niwe tofauti na wao ndugu zangu. Na mimi pia nitafanya vile vile, nitachukua na mimi nitahifadhi sehemu ambayo najua nikiweka kila mtu atajua nini ambacho kimefanyika na kuna tofauti gani kwenye albamu na ngoma ambazo zipo kwenye albamu, kuna tofauti gani kati ya ngoma ambayo tumefanya sisi na ngoma ambayo nimefanya na watu wengine. Ndio kitu ambacho mimi ninachokitaka kukifanya na ndio ilivyo. Yeye ameona kwamba ni kazi kubwa na ndio maana ameweza kuiweka mule. Mimi pia nitafanya vile vile. Ngoma ambazo nimefanya ndugu zangu nitaziweka pia kwenye EP yangu, kwa sababu pia ni tofauti na kazi ambayo nimefanya na watu wengine.
Wakati inatoka Sauda, miongoni mwa hit song of all the time. Mtaki Gamba anaipenda sana hiyo ngoma, producer wa E-News. Nikasema nikikutana na wewe unikumbushe kidogo. Back in the days ilionekana watu wa Wasafi wana push sana kazi zako. Platnumz pia Diamond alishawahi kupost Sauda wakati inatoka na baadhi ya ngoma mbili tatu ambazo zilitoka. Sasa hivi ni kama hawaoni, mashabiki hawaoni tena ile push ambayo ulikuwa unapata. Sasa hivi kama imepotea hivi.
Naweza nikasema ni mabadiliko ya game ambayo mimi nalifanya, kwa sababu mimi pia mara nyingi watu tunapush ambacho mara kwa mara tunakiona, lakini kuna time mimi niliroast kidogo kwenye mziki, umeona, niliroast kidogo kwenye mziki, na hiyo ilipelekea pia watu wengi kuona Enoki vipi. Yani sawa, Enoki ni mwanamuziki, tunampush kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji push na tunamuona, lakini Enoki sasa hivi hatuoni vitu vyake vilikuwa vinaenda viral sana, kwamba Enoki kuna jambo gani hapa katikati, hebu ngoja kwanza tusubiri Enoki anataka kufanya nini. Sio kwa ubaya, ni jambo zuri pia, kwa sababu pia nilipokuwa nafanya vizuri alikuwa anajaribu nao pia kunipush kwenye hilo. Sasa kitu ambacho kimetokea ni watu ambao mimi pia nilikuwa nafanya nao kazi pia wakawa kidogo wanaletea mimi michongo sio pia, na ndio maana mimi ikawa kidogo ni ngumu kuwa natoa ngoma zangu mara kwa mara, ukimya ukawa unatawala sana kuliko kuachia kazi. Hiyo kidogo ilikuwa imeniharibia mimi CV yangu, hata kwa watu ambao walikuwa naamini muziki wangu na walikuwa na post au wanashawishika kwa ajili ya kuipa nguvu au kuzipa nguvu kazi zangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, na sio kwa ubaya, mambo yatazidi kufanyika, support zitazidi kuwepo, na bado mbona mimi napata ushauri pia, na pia napata pia nguvu, japokuwa sio kwenye mitandao, lakini napata pia nguvu kutoka kwa watu ambao na discuss.